Ni Jumapili baada ya tarehe 6 Januari, tunasherehekea sikukuu ya ubatizo wa Bwana. Ni somo kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 3 aya ya 15 hadi ya 16 na aya ya 21 hadi aya ya 22. Siku ile watu walipokuwa wakingoja yatakayotokea, wote wakiwazawaza moyoni mwao habari za Yohane kama labda yeye ndiye Kristo. Yohane alijibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yu aja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua. Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Neno la Bwana. Mpendwa unayenisikiliza, ni sikukuu ya ubatizo wa Bwana. Wakati ule Yohane Mbatizaji aling'ara machoni pa watu, si tu kwa uzuri wa kauli na mafundisho yake, lakini hasa uzito wa mafundisho yenyewe. Na watu waliweza kufikiri kwamba labda Yohane ndiye Masiha. Hakuna mwanadamu asiyependa kuneneka katika uzuri. Na pako mahala katika siku zetu tunaweza tukaona watu wanaweza kujifika wasifu ambao sio wa kwao, wakajiita manabii, wakajiita mitume. Naogopa tutafika mahala watu watajiita Mungu. Lakini Yohane pamoja na watu kumfikiria katika ukuu, hakujichukulia nafasi ya juu isiyomhusu. Watu wanafikiri yeye ni Masiha, yeye anakanusha machoni pa watu na kusema sio mimi, yuko yeye aliye mkuu kuliko mimi, Masihi ni mkuu kuliko mimi, hata kuvifungua viatu vyake hainipasi. Tunaona roho ya unyenyekevu wa kichungaji, kumuinua Mungu na si kuchukua heshima inayomstahili Mungu wala kujikweza machoni pa watu. Ukubwa wa karama unapokutia majivuno na kujipandisha katika nafasi au hadhi inayomstahili Mungu, umefeli mapema. Yohane anawaambia watu, yeye anayekuja mkuu kuliko mimi, kwake huyo mimi ni mdogo. Katika hali inayostajabisha sana, Yesu naye anakuja katika roho ya unyenyekevu, si kujiinua. Anabatizwa ubatizo unaowahusu wa dhambi, anabatizwa na Yohane, na tena anakuwa wa mwisho wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye akaenda kubatizwa. Huyu ndiye atakayekuja kutoa fundisho kubwa la unyenyekevu kwa mauti ya aibu, Bwana wetu Yesu Kristo. Mpendwa unayenisikiliza, majiundo ya kweli katika roho ya Ukristo unaong'ara ni bidii yako katika unyenyekevu na kumfanya Mungu awe Mungu mahali pake, kumpa utukufu wake. Tunaona si mashindano ya majikwezo, lakini ni mwendo wa unyenyekevu. Anaonyesha Yohane, anaonyesha Yesu mwenyewe. Na katika unyenyekevu wa Yesu kubatizwa na Yohane, tunaisikia sauti ya Mungu ikimwadhimisha, wewe ndiwe mwanangu mpendwa niliyependezwa nawe. Unyenyekevu wako unampendeza Mungu, na Mungu atakuadhimisha, atakunyanyua ukienenda katika unyenyekevu. Nyumba yoyote ili iwe ndefu na imara, ni lazima msingi wake uende chini sana. Mwanadamu, nyenyekea ili Mungu akunyanyue. Katika kipawa chako nyenyekea, wewe umeinuliwa.
Ukimwona kobe juu ya mti ujue kapandishwa, hata wewe umepandishwa. Jijengee elekeo la unyenyekevu, kwa kuwa Mungu leo anauadhimisha kwamba unampendeza yeye katika kuinuka kwako kwa vipawa, katika kunyanyuka kwako machoni pa watu kwa cheo. Endelea kumwadhimisha Mungu kwa roho ya unyenyekevu, na Mungu atakubariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.